Hey, ni aje? Uko vizuri, uko mzuka sana. Karibu Throwback Thursday hivyo Alhamis amazing sana ya Oktoba 4, 2018. Mimi naitwa Titi, nitakuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho wa gumzo la burudani kutoka hapa Clouds TV. Yeah. Mwanamuziki kutoka nchini Marekani Taylor Swift atazindua tuzo za muziki za AMAs ambazo jina lake limechomoza katika tuzo 4 anazowania mwimbaji huyu wa kibao cha Look What You Made Me Do, na atapanda jukwani kufanya vitu vyake mjini Los Angeles katika ukumbi wa Microsoft Theater. Itakuwa ni tarehe 9 mwezi huu, akitumainiwa kuwakosha mashabiki wake. Taylor mwenye umri wa miaka 28 ameanika katika ukurasa wake wa Instagram video ya kwanza ya single yake itwayo Good Morning America.
Good morning, America. It's Taylor. I just wanted to say, I'm going to be opening up the American Music Awards with a performance.
Na vile vile tukiendelea kubaki zetu nchini Marekani bwana, lile bifu la Nicki Minaj pamoja na Cardi B bado linaendelea, ambapo nyota wa rap Nicki Minaj amedai kushuhudia vurugu za ndani tangu akiwa na umri mdogo, sababu iliyomfanya awe na tabia ya ukorofi. Rapa huyu mwenye umri wa miaka 35 amefunguka maneno haya wakati akizungumzia tamthilia yake ijayo inayoenda kwa jina la Queen. Amebainisha ubabe wa baba yake umechangia kumbadilisha tabia zake mpaka kufikia sasa. Nicki aliyezungumza maneno haya kwa hisia sana, alisema, nakumbuka mama yangu alivyokuwa anafanyiwa vurugu na baba yangu, na kila siku alikuwa akisimulia hii story. Kama mtoto wake wa kike nilisimama kidikteta kumtetea mama yangu.
My mother would let my father be violent with her. And she always brings up the story as a little girl, I would stand in front of my mother and go like this.
Rapa huyu mtata amedokeza jinsi alivyodhalilishwa kingono ambapo kumesababisha kupoteza hali ya kujiamini, na ikumbukwe kuwa rapa huyu ana skendo ya kutoka kimapenzi na nyota wa michezo ya mbio za magari Lewis Hamilton. Hivi karibuni alikiri anakaribia kufunga ndoa na matarajio yake ni kuzaa watoto lukuki. Basi sawa Nicki, tunakuombea heri bwana kutimiza lengo lako, maana hii nayo ni hatua. E bwana, na tukirudi zetu Bongo, malkia wa filamu na mlimbwende mwenye sifa zake lukuki asiyeishiwa vituko kwenye mitandao ya kijamii Wema Sepetu amefunguka zaidi baada ya kufanya kazi na star kutoka nchini Ghana Van Vicker. Wema kwa sasa hivi anatamani kufanya kazi na star mwingine kutokea nchini TZ, Michael Charles maarufu kama Duma. Tumepiga story na Duma kujua zaidi ni kitu gani Wema Sepetu amekiandaa. Msikie hapa.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si hatua ndogo mpaka ifikie Wema Sepetu kusema anatamani kufanya kazi na Duma. Kwa hiyo ni hatua kubwa pia, lakini pia ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kile ambacho unakifanya au malengo yako au ndoto zako zinaelekea kutimia. Lakini kubwa zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na niwashukuru mashabiki wote na wadau wote ambao wanamsupport Duma kila kukicha, pamoja na Wema Sepetu kusema anataka kufanya kazi na Duma, si kana kwamba nimebweteka nione nimefika, hapana, bado ninaendelea kufanya kazi, ila tu maneno ya Wema Sepetu yameingia kichwani mwangu na amejenga fikra mpya katika sanaa yangu, lakini pia yanipa la challenge na changamoto kuonekana kuona nitafanyeje kitu kizuri na Wema, kwa sababu Wema unajua ni msanii mkubwa, ni msichana ambaye anapendwa sana.
Na ule msimu wa Tigo Fiesta ndo huo papicha limeanzia Sumbawanga baada ya babu akitaka kuweza kupewa jina la Chief Chitatankwa na wazee wa kabila la Kifipa. Ilikuwa ni mwaka 2016 hivi. Kumbe kuna jambo moja alikuwa halijakamilishwa ili awe chifu kamili. Kilichoniacha hoi sasa, si akakubali kukamilisha jambo hilo. Da, msikaji wangu babu akalishwa panya bwana. Yani da, vitu vingine tuachie China, maana kula panya nako okay. Of course wenyewe washazoea bwana, ila kama ingekuwa mimi do ningewafyekelea mbali.
Wenyeji wa Sumbawanga wenyewe wana pombe yao maarufu kabisa inajulikana kama kimpumu, kama unavyocheki, na wanakunywa kwa kushirikiana pamoja, kwa kushare jagi moja. Tupate kidogo eh. Baada ya kupiga kimpumu, kwa wataalamu wenyewe wanashushia na panya.
Pilipili bwana, pilipili bwana. Hii inakuwa tamu na pilipili.
Ngoja subiri. Ngoja. Ngoja.
Huyu ni panya kama unavyomuona, vile vile alivyo amechomwa tu. Kuna utaratibu wote mnatoa labda utumbo, mnafanyaje?
Utumbo tunatoa.
Mnatoa utumbo.
Utumbo tunatoa alafu tunambanika na kwa fresh. Sawa.
Labda tu niwaeleze kwa experience ambayo nimeipata leo kwa kumuonja panya. Nategemea kumla mara kwa mara.